Mutahiri Mtume, Habibu wa Mutahiri Mtume, Karima Habibu Mutahiri Mtume, Karima Habibu Mutahiri Mtume, Karima Habibu Mutahiri Mtume. Watoto nyuma, Habibu Karima Mutahiri Mtume, Habibu Karima Mutahiri Mtume, Habibu Karimu Mutahiri Mtume, Habibu Karima Mutahiri Mtume, Habibu Karimu Mutahiri. Karimu jamana, karimu jamana, karimu jamana, karimu jamana, Habibu jamana, wa jamala, wa jamala, mujtaba wa jamala, wa jamala, karimu jamala, wa jamala.
Na bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika zafa hili ambayo baada ya zafa hii tutakuwa tunasherehekea hadhara ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yameandaliwa na shekhe wetu wa wilaya Sheikh Abeid bin Said.
Watoto watarudi nyuma, watoto wote.
Lengo kubwa la hadhara ni kuadhimisha na kutukuza mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye ametuletea ustaarabu na maadili mema katika jamii. Kubwa ambalo tunataraji katika hadhara yetu tukufu ya Maulidi ambayo itasomeka katika eneo letu la Njoro katika manispaa ya Moshi, tutakuwa na mashehe mbalimbali ambao tunataraji tutapata nasaha zao mbalimbali kuhusiana na malezi na tabia njema ambazo tunazipata kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nasema mwalimu, unisamehe bwana, kipande ilianza na spidi ndio maana.
Lakini lengo kubwa la hadhara hii ya Maulidi ni kuleta umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu, kama ambavyo katika mkoa wetu tunao wageni mbalimbali ndani ya manispaa ya Moshi na ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na nje ya mkoa wa Kilimanjaro.
Nasema dufu ilianza na spidi. Eh bwana. Nikasema mdomo wangu mvipi? Eh, ndugu yangu.
Tunaye mwakilishi wa Mufti Sheikh Muhammad bin Ali ambaye naye tutakuwa naye katika hadhara hii ya Maulid. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwa ndugu zangu Waislamu, pia tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vizuri tunapoelekea katika mwezi wa Ramadhani tuweze kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa heshima na nidhamu na adabu, lakini pia tujitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani kuweza kutenda yale mambo mema na mazuri ambayo ndani yake ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikiwa hilo la kufunga, ikiwa swala la kutoa sadaka kwa wingi na kuwafuturisha wale ambao wasiokuwa na uwezo, lakini na kudumu na salatu tarawih na kufanya ibadati mbalimbali na kusoma Qur'ani tukufu, kwa sababu Qur'ani tukufu ndani yake ndiyo kuna tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama ambavyo alivyoulizwa Mama Aisha ni vipi alikuwa Mtume Muhammad, akasema tabia yake ilikuwa ni Al-Qur'an.
Ah, ni mbali.
Kwa hiyo tujipambe na tabia za Mtume Muhammad, lakini pia tutengeneze umoja na mshikamano kama Waislamu. Lakini pia tunapoelekea katika uchaguzi wetu mwaka huu, sisi kama Waislamu tuwe ni watu wa kudumisha amani, watu wa kudumisha umoja na upendo. Tushiriki katika uchaguzi, lakini tusiwe ni sababu na kutumika hasa vijana na watu ambao wenye lengo baya kwa kuvuruga amani, lakini kuleta taswira mbaya, kwa maana kwamba wasionekane Waislamu ni watu wa mwanzo ambao wanaovuruga amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Kule ni mbali sana kuzindua kule.
Tuwe wamoja, tuzungumze lugha ambazo ni nzuri, lugha za kistaarabu ambazo zinaweza kulijenga taifa na umoja wa Kiislamu. Tuna imani Samahatu Mufti Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali anafanya kazi kubwa na nzuri kwa ajili ya kuunganisha Waislamu, lakini kuunganisha Watanzania kwa ujumla. Na sisi Waislamu wa mkoa wa Kilimanjaro, hasa wa Moshi mjini manispaa, pia tuwe ni kielelezo kizuri kwa ajili ya kumuunga mkono Samahatu Mufti Tanzania katika dhamira yake njema ya kuwaunganisha Waislamu, lakini pia kuwaunganisha Watanzania wote kwa umoja, tuweze kuishi kwa umoja na upendo na mshikamano kama ambavyo alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika kuadhimisha maulidi yetu ya leo inshallah. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja. Wa alaikum salam.
Naam, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuweza kuzindua hadhara yetu hii ambayo tumeitangazia muda mrefu. Tumetoa mialiko mbalimbali sehemu mbalimbali, na leo ndio kilele cha shughuli hii. Kwa hiyo tunaanza utaratibu wa zafa ambao ni maandamano ya amani. Tutazunguka katika maeneo yetu ya eneo letu ya kata hii ya Njoro na jirani, alafu tutarejea baadaye msikitini, na hatimaye baada ya maghrib itakuwa na shughuli ya masomo ya vijana wetu wa madrasa, wataonyesha masomo yao kuanzia baada ya magharibi kwenda Mpaka baada ya swalatul ishai.
Ni hivi tu.
Tutarajia baada ya hapo, baada ya swalatul ishai kuna saa 3 tutaanza shughuli nzima ya Maulidi an-Nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya pia kutakuwa na tukio kubwa ambalo ndio lengo hasa la kufanya kama mufti wa Tanzania kuweza kumtuma mwakilishi wake kuja katika hadhara hii ya mwaka huu ya Maulidi, ambaye ni Sheikh Muhammad ibn Ali kama mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hili. Kwa hiyo itakuwa na tukio kubwa baadaye la kuombea nchi yetu, kumuombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kuombea nchi yetu hasa kipindi hiki kuelekea uchaguzi, ili Mwenyezi Mungu atujalie wepesi katika swala zima la uchaguzi na kuwe na amani.
Nilishachelewa. Alo haribu
Kwa hiyo kauli mbiu ya hadhara yetu ni Uislamu na amani, ndio kauli mbiu ya hadhara yetu ya leo. Na tunaomba basi wote ambao tutahudhuria tujaribu kuwa tulivu na unyenyekevu. Tutasikia mashehe mbalimbali watatoa nasaha mbalimbali kuhusiana na swala zima la amani, swala zima vile vile za mada mbalimbali kuhusu kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kwa tunaomba utulivu na unyenyekevu kuanzia mwanzo wa jambo mpaka mwisho wa jambo letu inshallah. Wasalamu alaikum wala afwa minkum.
Wa alaikum salam. Haya.
Tuendelee.
Tule.
Moja tena.
Haya.
Haya.
Bismillah maulana ابتدينا
Daruri kushia hapa.
ونحن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan nastaftihu bihi alkhairat wal barakat wa natlubu bihi an-nusrata ala al-adhiyat wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad dhil mu'jizat al-bahirat wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-fadl wal hibat, amma ba'd. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuko katika mahafali haya na katika zafa hili kwa ajili ya kumtukuza mtume wetu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni miongoni mwa siku tukufu mwa masiku ambayo sisi Waislamu tunasherehekea kutokana na tarehe zetu ambazo tumezipangilia kwa ajili ya kufanya maarudhati pamoja na zafa. Kwa hiyo zafa hili limeanzia katika msikiti wa Muzdalifa, likafanya ziara mpaka kwenye makaburi, tukawarehemu mashehe waliotangulia mbele ya haki, na tukafanya pia mzunguko, na tukafanya pia kisimamo kidogo katika maudhi ambayo alitoka Alhabib Sheikh Abedi bin Saidi ambaye ni Sheikh wa wilaya ambaye ndiye mwenye shughuli hii ya leo. Tumesimama hapa ambapo ndio asili na sehemu ambayo alichukulia elimu yake kwa Alhabib Alhaj Almarhum Alsheikh Umar bin Qasim, Allahumma fillahu warhamhu wasal fil janna, Allahumma fillahu warham fil janna. Na mpaka hapa tunaelekea sasa sehemu ambayo itakuwa zafa linaishilia, na baada ya zafa kutakuwa na maarudhati sanawia, masomo yetu ya mwaka ya wanafunzi wa shekhe wa wilaya Sheikh Abedi Saidi. Wa ila huna, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa insha Allah.